Mkurugenzi mkuu wa muungano wa vyama vya akiba na mikopo, George Ototo, anasema muungano huo unatafuta mbinu za kupata pesa hizo kupitia kwa kamishna wa vyama vya ushirika.
Defunct municipal councils, which were succeeded by the county governments that have failed to remit recoveries from the payroll to the SACCOs to enable them operate efficiently. For example, non-remittances by the defunct councils amounts to about 1.4 billion Kenya shillings. Other offending entities like state-owned enterprises owe SACCOs again another almost 2 billion Kenya shillings, and that is quite significant.
Akiongea jijini Mombasa wakati wa kufungua rasmi kikao cha nane cha kila mwaka cha viongozi wa vyama vya akiba na mikopo, Ototo alisema vyama vya ushirika vya akiba na mikopo hutekeleza wajibu muhimu katika ustawi wa maendeleo, hivyo ni muhimu uwekezaji wake kutunzwa na kulindwa dhidi ya ulaghai wowote.
For example, in Cooperative Societies Act, Cap 490, Section 35, it empowers the commissioner to freeze the accounts of the offending entities who are not remitting deductions to the SACCOs. So that's one of the laws. Number two is that not only do we use the law all the time, but we also use the technique of negotiation to help us also recover these monies from the offending entities. Fully in place. So we used to have IRENET, and then we partnered with Kwara, Stima Sacco, the Sun King, New.